Mashariki Aden Daud amewataka vijana wa Kenya kuhakikisha maandamano ya Saba Saba ambayo yanakaribia yanafanyika kwa amani bila uharibifu wa mali. Akizungumza katika ziara ya maendeleo katika eneo bunge lake, Daud aliwakosoa viongozi wa kisiasa ambao wamesema kuwa wanatumia vijana wa Gen Z kwa maslahi yao binafsi ya siasa. Alishauri serikali kuanzisha programu nyingi za kuwawezesha vijana, akionya kuwa kutozingatia mahitaji ya vijana kunawafanya wawe rahisi kutumiwa kisiasa. Kauli zake ama kauli yake maana kauli hiyo zimetolewa siku chache kabla ya maandamano ya Saba Saba yaliyopangiwa kufanyika siku ya Jumatatu.
It is true that there is the issue of Gen Z. Gen Z are our sons and daughters. There's nothing wrong with being young. There's nothing wrong with people agitating for their rights. But we say that any protest, any demonstration, people have the right to demonstrate. I am a lawyer and I'm a lawmaker. So our constitution guarantees the right to picket, the right to demonstrate. But the constitution is very, very clear. You can only picket or demonstrate peaceably, which means you must come in peace. So another thing that I am alive to is the fact that Kenya has a very young population and we have very high unemployment rate. As a government, as a country, we will address the unemployment issues so that our young men and women have something to do. We encourage them to continue doing what they are doing, but we discourage them from violence. We discourage them from destruction of life and property. So Saba Saba is a date in our calendar. Every Kenyan can express their opinion.
Na maoni yako kuhusiana na maadhimisho ya Saba Saba na jinsi ambavyo yanaandaliwa pia yanakubalika kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47. Kumbuka siku hii ya leo taarifa.